Fire! Vijana fire!
Raila Odinga ameshikilia mtazamo wake kuwa baada ya kutoa urais atahakikisha yeyote ambaye ni mlalahoi humu nchini atapokea shilingi 6,000 kila mwezi.
Maskini ambaye hawana mapato yoyote, ambaye hawana mapato yoyote. Leo hii mimi naweza kutangaza, naenda kutangaza nikitoka hapa, ati kila jamii ambaye hawana mapato watapata shilingi 6,000 kila mwezi.
Aidha, Raila ametupilia mbali semi ambazo wengi wamekuwa wakimsuta kufuatia kauli hiyo.
Nikitoka hapa naweza kuonyesha kwamba inawezekana.
Kwingineko, Raila akiongoza jeshi lake amewarai vijana kujisajili kama wapiga kura, huku wale hawana vitambulisho kuchukua ili kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka ujao.
Njia ya kuzuia wilbaro ni kura. Nataka vijana yangu wawe wanajeshi wa baba.
Kwa hivyo kama mwenzako yuko hapa na hajachukua kitambulisho na hajachukua kura, umlete hapa sasa hivi afanye nini? Achukue kura, si ni kweli?
Aidha, siasa zimechacha baada ya mbunge maalum Maina Kamanda kusisitiza kauli kwamba chama cha Jubilee kinashirikiana na ODM ili kumuunga mkono Raila katika azma yake ya kuwania urais. Miondoko hii ya kisiasa inatoa mwanga kuhusu jinsi ambavyo siasa zitachacha mwishoni mwa mwaka huu. Zablon Macharia, Undugu TV.